Jiulize, kwa nini mapenzi ya mbali sana huwa hayafanikiwi? Unashangaa aidha mke wako anafanya kazi somewhere na wewe uko naye, lakini mapenzi kadri siku zinavyokwenda yanazidi kuvunjika. Au fanya tathmini kwamba wewe kipindi kile mlipokuwa nyumbani kule kijijini ulikuwa na mpenzi, lakini baada ya kwenda shuleni kusoma, aidha umeenda Dar, umeenda somewhere, sehemu ya mbali, nchi ya mbali, yale mapenzi yakakatika, na unapokea taarifa kwamba mke wangu ameshaolewa. Na hichi kilishawahi kunikuta kwenye maisha yangu. Nilikuwa na mpenzi kipindi kile niko chini kule nyumbani, lakini baada ya kwenda kusoma, kwenda huko mbali, nikashangaa, nikasikia taarifa tena yule rafiki yangu aliyokuwa anakaa kule nyumbani, kumbe ndiye alimchukua yule mwanamke. Kwa hiyo na wewe usipokuwa makini, mapenzi haya ya mbali hayatoweza kudumu kabisa, na hata kusumbua kichwa, utaumia sana, utateseka. Kumbe ni haya jinsi yalivyo. Lakini kuna namna ya kufanya ili hata kama ni mapenzi ya mbali yaweze kukupa advantage na uweze kupata kile kitu unachokihitaji. Tuanze kwanza na sababu 7 kwa nini mapenzi ya mbali huwa hayafanikiwi. Kwanza kabisa, hutoweza kumgusa kimwili. Mwanamke yeyote anahitaji ile physical touch, au mwanaume wako anahitaji ile physical touch. Unapokuwa na mpenzi, au ni mwanaume au ni mwanamke, kumbuka anahitaji, kuna kipindi hisia zile zinaamka. Kwa hiyo anahitaji aguswe, afanyiwe petting, afanyiwe massage, afanyiwe nini, asalimiwe, aguswe, hug na nini. Sasa unapokuwa mbali, hicho kitu kimeshawekewa X. Kwa hiyo ni ngumu sana kupata hicho kitu. Lakini jambo la pili ambalo huwa linafanya mapenzi ya mbali yasifanikiwe ni kupata vishawishi kila mahali. Kumbuka, unashangaa wewe ni mwanaume, unakopita ni kazini, ni wapi ulipo unapofanyia kazi, wanawake wanavaa nguo fupi, wanakushawishi. Au wewe kama ni mwanamke huko sehemu, unashangaa wanaume wengi wanakuja wanakuapproach, wanakutongoza, wengine wanakulaumu, wanakuona hivi wewe mbona uko hivi, hauko sawa nini? Ina maana kwa nini sijawahi kuona na mpenzi? Kwa hiyo hicho kinaanza kuvuruga akili. Ina maana wananionaje? Ili uweze kuwaridhisha, basi unakuta umeshazama na umeshaharibu yale mapenzi ya mbali. Lakini jambo la tatu ambalo kwa nini mapenzi ya mbali huwa hayadumu ni utashangaa utaanza wivu. Mwanamke fulani au mwanaume wako akikupigia simu akwambia, leo nimetoka niko sehemu fulani, utaanza kujiuliza hivi huku amekutana na nani? Au leo nilikuwa naongea na mtu fulani, na kama huyu una doubt naye, aidha ni mwanaume au ni mwanamke, utaanza kusema oh, nini? Inawezekana wamefanya jambo. Kwa hiyo unaanza kutengeneza wivu, kumkaripia kwenye simu, kufanyaje? At the end of the day anakublock, anasema oh what? Tuko mbali lakini unanichunguza na kunifuatilia hivi, basi ngoja nikublock ili utoke kwenye maisha yangu. Hicho ndo kinasababisha mapenzi ya mbali yasiweze kudumu. Lakini nne, kinachosababisha ni tatizo la kifedha. Kumbuka, mpenzi anapokuwa mbali anahitaji kila muda umtumie fedha, pigie simu, mwasiliane, mtumie. Kwa hiyo hicho kinaweza kiathiri, kwa sababu unaanza kujiuliza, hivi kweli natuma hela, sijui huyo anafanyaje, yuko na nani? Kwa hiyo unakuta maswali yanakuwa kibao, au muda mwingine anahitaji gharama kubwa tofauti na zile ambazo mngekuwa wote, kitu ambacho kinakuja kinaleta changamoto ya yale mapenzi kuzidi kuendelea. Lakini jambo la tano ambalo huwa linachangia mapenzi ya mbali kutodumu ni tatizo la mawasiliano. Wengine mwanzoni mkiwa wote mlikuwa mnawasiliana, mnaongea kila wakati, mnajadiliana, au muda mwingine alipokuwa karibu unashangaa ametoka kidogo, umemtumia message, umefanyaje? Lakini anapokuwa mbali inafikia hatua unaanza kukata tamaa na kutojali, kwa sababu unaanza kufocus sasa na mambo yako. Au muda mwingine unakuta umeshachanganywa na kidemu kingine au kisichana kingine, unaanza kufocus kwenye kile, kwa hiyo unaanza kumpuuza, kumpotezea muda, kumpotezea, na muda mwingine hata umtumie message, uwasiliane naye, umpigie simu, kwa sababu yuko mbali, kwa hiyo una mawazo yako hayako tena kwake. Hicho kitu kitasababisha yale mapenzi yafike mwisho. Lakini jambo la sita ambalo linasababisha yale mapenzi ya mbali yasifanikiwe ni rahisi kuboreka. Unapokuwa mbali na mpenzi wako ni rahisi sana kuboreka, kwa sababu huna mtu wa kuweza kuamsha zile hisia zako, huna mtu yule wa kuweza unapokata tamaa wa kuweza kutia moyo. Muda mwingine mapenzi ya mbali yanakuboa kwa sababu unahisi sasa nahangaika nini? Mbona mtu mwenyewe hayupo hapa, alafu naanza kumbeba kichwani, kusumbuka, kumbeba moyoni, bora nipotezee. Kwa hiyo unashangaa hicho kitu kinakuwa ni chanzo cha kuvunja yale mahusiano. Lakini jambo la saba na la mwisho ni kwamba unashangaa ule uaminifu baina yenu unaanza kupata sintofahamu.
Fahamu, kwa sababu unaanza kupungua, unaanza kutomwamini mpenzi wako, unaamini kule aliko iwezekana anachepuka, kule aliko iwezekana anafanya mambo yasiyo, iwezekana kule alipo hakuwazi, ila wewe unahangaika naye. Basi unashangaa unaanza kutengeneza mazingira na wewe ya kumweka mbali, kumbe iwezekana ni probability tu, sio ukweli. Kwa hiyo kumbe mapenzi ya mbali huwa haya ni kama vile kwamba fimbo ya mbali hayaui nyoka, na mti hauwezi ukakuangukia wewe ukiwa mbali, ila wewe uliyepo karibu. Kwa hiyo na wewe kama mpenzi wako yuko mbali, mtengenezea mazingira ya kuwa karibu na wewe ili usije ukamkosa na kumpoteza mpenzi wako, na hii itakusaidia sana, na yale malengo ulionayo na mpenzi wako yatatimia ukiweza kugundua hilo. Asante sana kwa kuangalia. Naitwa Johannes John, na kama huja subscribe, na kuomba subscribe, like, share, comment, ongea na wadau, washirikishe hichi kitu, na Mungu akubariki sana. Asante sana.